Unaambiwa ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Mbele yako sasa hivi kwenye screen anaitwa Baby Nai, ametoni sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kushika hilo bango lake ambalo linaeleza kwamba anatafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 70. E bana, hii hapa ni YouTube ya East Africa TV, mimi hapa naitwa Shineda himself na leo tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story moja mbili tatu, atupe mrejesho, mume kashampata au bado, na kwa nini hapa hajaweka namba ya simu kama anatafuta mume. So ndio huyo hapa ana majibu kamili kuhusiana na hii story. Mambo vipi?
Poa, habari?
Safi mzima.
Mzima.
Pole sana, nasikia umetoka Buza.
Kutoka Buza na hangaika. Aisee, ni hatari.
Sasa Buza kote kwa kweli umekosa wanaume mpaka unakuja huku Mikocheni, nasikia pia umetoka sijui Tabata, sijui umetoka Ilala.
Buza wanaume wapo ila wengi wanakunywa. Kwa hiyo nimekosa Buza wanaume kiukweli kabisa. Waliokuwa staarabu ni wachache lakini pia wana ndoa zao. Yeah, lakini natafuta mwanamume mimi wa maisha. Sitaki mwanamume wa kuja nichape nilale, hapana. Au ndo nawakataa kila siku. Yeah.
Kwa nini sasa imekuwa waziwazi hivi? Yaani waziwazi kabisa unatoka unatembea na bango lako, umevaa kabisa shela. Nimeona pia video jana uko barabarani, magari yanapita, umeshika hili bango lako la hivi.
Naomba nikuulize, navunja sheria ya Tanzania?
Hatujazoea, sio kwa unavunja, hatujazoea.
Nijibu kwanza, navunja sheria, labda naweza nikakamatwa, labda navunja sheria.
Hatujazoea, tulizoea tu kama nyinyi tunaona mitandaoni bana, tafuta mume, natafuta mchumba. Sasa hivi imekuwa imejiongeza zaidi, mnapita mtaani kabisa.
Yaani ukikaa kwenye mitandao ya kijamii ukisema tafuta mume, wanakuja wale ambao kwenye mitandao. Kwa hiyo ukitembea unaonekana upo serious. Ehe, na namshukuru Mungu amejitokeza wengi, ila wengi wanaojitokeza wanataka tuende guest, tukaishie guest, wanataka tuende hoteli, umeelewa hivyo. Lakini mimi nahitaji mwanaume, yani hata sasa hivi akijitokeza hapa na kushika mkono, twende kwa baba yangu na kwa mama yangu akakutambue, na wewe ukanipeleka kwa baba yako mama yako, nipo ready. Ila wanaume wengi sasa kwambia sasa nai twende guest, hapana. Sipo tayari.
Na huyu ni nani wako?
Ni mdogo wangu ananisaidia.
Kwenye nini?
Sema swala kutembea kutafuta mume.
Yeye hataki.
Yeye hataki, ana mchumba wake.
Sasa kwa hiyo una mchumba usimsaidie dadako anapata hata mchumba. Mpaka anahangaika hivi juani barabarani anatafuta mume, anatoka Buza huko.
Ndio hivi namsaidia. Huu ndo msaada wangu, tunatembea tunatafuta wanaume ambao ni heshima zao. Amwe dadangu.
Mambo ya Yusta anasema istizai nyingi mjini hapa sasa hivi. Kwa hiyo mwanaume mtakaye ni mwanaume aina gani kwanza?
Yoyote lakini awe mcha Mungu. Atakaye
Sasa mcha Mungu siende kanisani au msikitini?
Mimi nasali vizuri, mimi ni Mkristo, nasali. Umeelewa? Na sio kila mtu anaenda kanisani anampenda Mungu. Ni wachache wanampenda Mungu. Na wale wachache wanampenda Mungu wana haki zao. Yeah.
Ndio unataka wewe wacha Mungu kanisani watakuwepo, msikitini watakuwepo. Unajua kwenye 10 hata kama wa saba wakiwa kama umesema wewe, watatu watakuwepo ambao watakuwa unawataka wewe.
Naamini mme mwema anatoka kwa Mungu, si ndio? Basi atakaye nishika mkono mimi ndio atakuwa mme wangu mwema. Yeah. Wewe mwanamke?
Mimi wa mtu.
Okay. Sawa. Basi mimi naomba niendelee na safari.
Sawa. Usiondoke. Okay, ulishawahi labda kutongoza wanaume katika maisha yako mpaka umefikia hatua hii sasa hivi kutoka na bango moja kwa moja?
Sijawahi kutongoza, ila ninapoendelea huko sasa kama nitakosa hata mwanamume wa kuja kunifuata kunishika mkono, inabidi nianze tu kutongoza. Ila sijawahi kutongoza katika maisha yangu. Yeah.
Mbona hujaweka namba ya simu kwenye hili bango hapa? Nilitegemea natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 70, alafu namba yako ya simu ingekaa hapa ili iwe rahisi kabisa, na mtu akikuona na kutaka kweli achukue tu mawasiliano yako anakupigia.
Nimeogopa usumbufu kwa sababu nitasumbuliwa sana, ila mwanamume wa kweli atakayenipenda atanitafuta kwa njia yoyote ile. Napatikana Buza na saluni kubwa Buza, ukifika Buza na saluni Buza nzima, hiyo ndio saluni kubwa. Ina kila kitu. Na wala sina njaa. Labda useme la yule dada ana njaa, anatafuta kiki, kitu ambacho kinachoniuzi. Kuniambia mimi natafuta kiki. Sina njaa. Naishi kuzuri na nina ofisi zangu zaidi ya 2, umeelewa? Ni maamuzi yangu, nataka mwanamume wa maisha tu, lakini sina njaa. Kwa sababu nasema, sio njaa, sio natafuta kiki, mimi sitafuti kiki rafiki yangu. Nitafuta kiki? Nitafuta kiki, si bora tu ningevua tu nguo
Ulishawahi kuolewa kabla?
Hapana.
Hii ndio mara yako ya kwanza.
Yeah, nikipata mume sasa ndio mara yangu ya kwanza.
Najua ushapita kwenye mahusiano. Umeshapita kwenye mahusiano kama na wanaume wangapi mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Sijawahi kuwa na mwanaume.
Maisha yako yote?
Asi, wala si. Yaani nataka mwanaume unajua? Nataka mwanaume kunioa. Mwanaume wa kuchezana chezana simtaki.
Lakini kwenye mahusiano yako nyuma ushapita kwenye mahusiano?
Miaka mingi iliyopita mpaka sasa.
Mara ya mwisho ilikuwa mwaka gani?
2003.
2003. Ndio ilikuwa mara yako ya mwisho kwenye mahusiano.
Mara moja na hiyo mara kwa mara ya mwisho.
Mara moja?
Na mara ya mwisho.
Uliachana naye kwa sababu gani?
Mwenzangu Nilisa ananiumiza. Eh, Nilisa. Tayari.
Alimkimbia.
Kwa sababu gani?
Mwanaume mwenyewe tukaamua mkimbie.
Kwa mpaka sasa hivi ushapata kama wanaume wangapi ambao wamekuja kabisa direct baada ya kutangaza?
Maelfu. Ila hamna hata mwanamume mmoja ambaye yupo serious. Eh.
Binafsi sasa wewe una miaka mingapi? Ushataja wanaume wanaotaka miaka 20 mpaka 70, wewe binafsi una miaka mingapi?
Nimezaliwa 87, sasa sijui na miaka mingapi. 87 mpaka leo mingapi? Mingapi? Sijui. Sio 40, sio 50. Hivi mingapi? 87. Eh, ndio nimezaliwa.
Ajipange vipi wewe mwanaume unamtaka wewe? Ajipange vipi kwenye upande